Sisi tuko ngangari, sisi tuko tayari, sisi tuko katika ile harakati ya kuleta mabadiliko na mageuzi katika bunge letu. Langu tu ni kuwatakia kila laheri leo. Mungu aweze kuwa na nyinyi, na nitazidi kukuja hapa ili niweze kushiriki na nyinyi. Nitazidi kuwatembelea hapa nijue kama tuko safari hii pamoja, na ili tuweze kutuma wale wangwana nyumbani. Tuko pamoja ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Jembe ni mpya, iwe jembe ya mabadiliko. Asante sana, Mungu aweze kuwa na nyinyi na tutakuwa pamoja kujao. Thank you very much indeed.
Makana, sisi tunakupenda sana. Yaani unaweza imagine Makana hajaingia kwa kiti lakini kanisa iko na maji. Unaweza imagine Nakuru West Makana hajaingia kwa kiti lakini kuna wanafunzi wenye wanasoma kwa katasi ya Makana. Yaani kuna watu wamesimama na kuna nyumba moshi zinatoka kwa sababu wanapika kwa sababu ya Makana na hajapata kiti. Yaani inamaanisha hivi, kuna watu medical wanalipiwa bill na Makana na hajapata ofisi. Sasa huyu Makana akipata ofisi je? Huyu Makana akipata ofisi je? Yaani huyu Makana, kuna vijana hapo kwa kaunti wenye wamepata kazi na huyu Makana hajapata ofisi. Swali ni hii, akipata ofisi je, utakuwaje? Si tunaamini Makana? Yaani sauti ya Makana iko karibu na sauti ya Mungu. Makana, tumetumiwa wewe na Mungu. Liberation ya Nakuru Town West iko kwa mkono yako. Mimi pamoja na hawa wangwana tunakuaminia kabisa, na tunasema hivi, tutaandamana pamoja na Makana kuanzia sasa mpaka tamati. Hatubadilishwi akili. Kitu yenye inanifurahisha ni hivi, na kenye inanipatia moyo kila siku ni hii. Wakati wowote ule mjamaa akiamuka, yeye anasema hiyo nafasi mimi nimeshaachia Makana. Yaani hata kama hajasema amesema. Amesema ameshaachia Makana ofisi, na yeye amesema yeye ameenda nyumbani, na tumesema kuna kitu inaitwa fourth term, either in university, in college, in primary, in secondary. Sisi tunajua third term. Na hiyo third term yake imei. Sasa Makana tunasema tunakupatia tano fresh. Wakihesabu kura ya Makana, kura yangu itakuwa ya kwanza kuhesabiwa. Yaani hiyo siku nasema na nahakikisha nitaamuka saa 9 na dakika 15. Ikifika saa 9:30 kura yangu Makana ako nayo. Si ni namna hiyo? Wangapi wanasema namna hiyo? Mnanielewa kweli? Wangapi wanasimama na Makana? Wangapi wanasimama na Muraya? Wangapi wanasimama na Profesa? Si mnasema tuko ndani? Mnasema tuwakilishe kwa bunge? Mnasema tuwakilishe kwa kaunti? Mnasema watoto wasome na Makana? Mnasema wamama wazae na Makana Nakuru Town West? Mnasema watoto wapate basari? Makanisa ivurutiwe maji na stima? Security ikuwe sawasawa? Si mnasema mtabadilisha uongozi na Makana? Makana ametosha hajatosha?